Baby. Shem. I'm so sorry.
Mume wangu, kumbe umesharudi?
Bwani wewe.
Hebu acha bwana, majina gani hayo? Mgwani ndo nini? Ah, mimi nimekwambia hivi, subiri ba mtu nibebe kibendi nikizae uniite kwa jina la mtoto wangu. Mambo ya wagwani mimi hata sijui maana yake bana. Vipi kwanza za kutokako?
Ah, salama. Mambo mengine vipi?
Mimi niko poa leo. Vipi, umeonana na rafiki yangu?
Rafiki yako?
Ndiyo. Yaani namaanisha kwamba kuna rafiki yangu yuko hapa, amekuja kutusalimia. Wakati napeleka ila mchezo, nimemwacha anaoga. Sasa nikajua labda ameshasalimiana, unaonana.
Ah, unataka kuniambia kwamba ndani kuna mtu?
Ndiyo, jamani, ndiyo.
Mimi hata sijui kwa sababu nimetoka zangu huko nimepitiza kwenye friji kwa sababu nilikuwa na kiu. Nije kunywa maji. Sijajua kama kuna mtu. Kumbe kuna mtu.
Haya, twende basi nikakutambulisha.
Okay, sawa. Ngoja nirudishe kasi tu alafu nimuone. Wewe huyo.
Odi, Jacqueline.
Kumbe uko serious na usemi. Nini sasa? Mbona niangalia hivyo?
Nikwambie kitu Katope. Naomba uniambie hicho ambacho kinakukereketa kwenye huo moyo, maana naona koo lako linawasha. Kuna kitu nataka kukisema, we sema tu. Maana nimekuona mara unajibaragusa, unajing'atang'ata. Ongea, ni nini? Lakini tafadhali usije ukaniomba hela. Sijapata kichwa cha kusuka leo wala cha kuosha. Sina hata 100. Maana uchelewi, wewe naomba 5,000.
Na wewe kujifanya unanijua sana. Walivyokuambia tu kwamba mimi ubavu wako wa pili. Ndio jifanya unanijua sana.
Sasa Katope, tunalala wote toka saa 3 usiku. Tunaamka majogoo kokoriko. Nisikujue, eh? Nakujua. Ndio maana najua una kitu cha kuongea. Haya, ongea.
Achana nayo. Mimi kuna vitu viwili vitatu nataka nikuulize. Vinahusu huyo shoga yako. Hivi unaweza kuniambia kwamba yule rafiki yako anakaa wapi? Si kwa ubaya lakini mpenzi wangu.
Sikuelewi unajua. Yaani ghafla tu nataka kujua rafiki yangu anaishi wapi, anafanya nini, ili iweje?
Mimi nahitaji kujua anapokaa kwa sababu kuna kesho mama. Eh? Unaweza ukawa umepata matatizo ambayo mimi siwezi kuyakava. Lakini nikamtafuta rafiki yako akaja akakusaidia.
Hebu acha kunifanya mimi mtoto wewe. We, naijua hiyo. Hivi kati ya rafiki yangu na wewe ni nani mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kunisaidia mimi nikiwa na shida? Eh? Na kingine, una namba za ndugu zangu, una namba za wazazi wangu na nyumbani kwetu unapajua. Lakini unataka kujua kwa rafiki yangu eti kisa nikiumwa atakuja kunisaidia. Wewe hauna mikono. Kwa hiyo rafiki yangu atakuja anivue nguo, aniogeshe, wewe upo?
Inategemea mpenzi wangu eh. Kuna yale magonjwa ya kike kike yale ambayo mimi binafsi mimi siwezi kukusaidia eh. Naweza nikatoka nikaenda kumtafuta ndugu yako yule pale, rafiki yako, akaja akanisaidia. Mamangu, si kwa ubaya eh. Yaani wewe umenielewa mimi vibaya. Sijamaanisha tofauti kabisa.
Ni hivyo tu. Sawa, yule binti anaitwa Jacqueline, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, tumesoma wote. Tuseme ni kama kadogo kangu, nampenda, ni msikivu, ana adabu, ana heshima. Kwa hiyo anaishi Mbezi Beach.
Wow, Mbezi nani? Mbezi Beach?
Nadhani ushamjua. Kingine?
Kingine? Na vipi kuhusu tabia yake labda? Wewe unaionaje?
Katope, Jamani, masikio yako siku hizi ana shida eh? Si nimetoka hapa kuongea nimesema ana adabu, msikivu, ana heshima, au wewe unataka tabia ipi tena nyingine?
Basi ni vizuri. Ni hayo tu mimi nilikuwa nataka kujua.
Haya, kama umenielewa naomba unyanyue hiyo miguu yako kanitafutie chips leo nile. Sina muda wa kuingia hata jikoni, nimechoka hatari. Yaani unanilisha ugali hadi nimeanza kuwa mweusi.
Mpenzi wangu, jana tumetoka kula chips ya hizo hizo chips kuku eh. Sasa leo usingejitahidi ungesonga hata kaugali hapo mamangu ujiliziki.
Ushasema jana, kwa hiyo mtu ale toka jana mpaka sasa hivi tumbo bado limeshiba. Eh? Jana nimekula chips kuku sijui na mayai. Leo nataka chips na nini? Na samaki baba. Chips na samaki.
Nitafanyeje sasa? Ndo maji yangu nishavulia nguo. Shati nioge.
Hmm.
Sina namna.
Na kuyanywa utayanywa.
Nini?
Nakupendea hapo tu katope wangu. Lakini huyu maswali yote yanayomhusu rafiki yangu ni ya nini? Subiri, tawafuatilia. Jamani, naombeni mnisamehe, kuna kitu nimesahau nyumbani na ni cha muhimu sana. Kwa hiyo naombeni dakika moja tu, nakifuata sasa hivi narudi. Baby.
Baby, tatizo lako wewe ni mzembe mzembe mzembe. Ushasahau simu tena.
Baby, sorry. Next time nitakuwa makini. Sawa, rafiki yangu. Nisubiri hapa dakika moja. Sawa.
Basi usichelewe kurudi.
Okay, sawa.
Chap chap basi baby wangu eh. Shem. Yote 9, 10. Kwa kweli jana nilivyokuona ulitokea sana kunichanganya. Yaani ujue Shemu una vitu vyangu kabisa wewe. Yaani kwa jinsi nilivyokutazama jana, nijikuta kabisa nimekosa neno la kusema. Ujue Mungu kakufinyanga vizuri sana. Yaani kakufinyanga tofauti kabisa na Kendi.
Shemeji. Unajua sawa umesema yote ni ya kweli. Lakini unakumbuka ile ni rafiki yangu. Nakumbuka hata kipindi tuko shule alikuwa ananisaidia. Yaani sasa hivi sio rafiki, ni zaidi ya ndugu. Sasa unavyoniambia mambo kama hayo, inanipa wasiwasi kidogo.
Sikiliza Shemu. Hata Yuda alimuuza Yesu. Hata mimi kweli nishindwe kumuuza mke wangu? Naomba unisikilize, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Alafu kingine, wewe ni mwanamke wa Tabata. Kwa hiyo usiishi kiumbagala umbagala. Hivi vitu mbona rahisi? Ni kama unachukua lapa tu unamuua mende, eh? Vitu vinawezekana shemeji.
Shemeji. Sawa nimekuelewa, lakini uliona nini cha ajabu mpaka unatamani kumchiti rafiki yangu?
Hapo kwenye vitu mama, ni vitu vingi sana nilivyoviona. Ila acha nivizungumze vichache. Ujue wewe mwanamke yani ulivyokaa, yani sijui namba 8, sijui namba 9, yani zaidi zaidi na imani namba 6, eh? Ujue umesimama, yani Mungu kakufinyanga vizuri, umenyooka, yani upo tofauti tofauti sana na Kendi. Yani Kendi kama kachorwa kama kabandikwa, eh? Umesimama mama, eh? Unajua pisi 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 kweli. Hata nikitoka kwa marafiki zangu wanasema yes, Kitope yuko na mtu, sio kile kigagula.
Sawa Shem, nimekuelewa. Na sababu kuu ya kukuelewa, jana ulivyoniangalia vile nilivutiwa sana na wewe. Yaani niliona wewe ni mwanaume ambaye nikiwa na wewe nakuwa na furaha sana. Sawa Shem. Sasa hapo tunafanyaje? Tukianzisha mahusiano itakuwaje?
Hapo niachie mimi. Nitatafuta siku na nitatafuta muda ili nikae mimi na wewe tumalize jambo letu. Swala la msingi ni mimi na wewe kukubaliana. Tumeshakubaliana shemeji, si ndio? Basi kila kitu kitakaa bulbul.
Ah, vipi jamani za muda?
Salama.
Ndio, tunaweza kuendelea na safari.
Babe, naomba huko unakoenda uwe makini tafadhali.
Unamaanisha unaishi hapa?
Ndiyo, nina kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo inanibidi niende kwenye mihangaiko yangu nikamalize zangu kazi. Hii safari mimi simnimalize.
Basi sawa.
Shem, tafadhali naomba niangalizie hii asali yangu.
Usijali Shem, yuko mikono salama.
Asante, bye.
Okay, take care.
Okay.
Kwanza naomba nikushukuru sana kwa ujio wako. Yaani hauwezi amini yule mteja wangu nimemsuka toka wiki iliyopita. Kuniletea hela yangu sasa ilikuwa mbinde. Kumpigia simu zangu hapokei. Yaani mguu wako leo una baraka. Hey, yaani kupata hela yangu kwa ule mdada imekuwa mbinde. Lakini kwako wewe kuja imekuwa rahisi. Udugu wangu una nyota huko ulikoga. Unipeleke na mimi.
Ah, shoga yangu, mambo ya nyota wapi? Ona tu yule mdada leo kamka vizuri ndio maana akakupela hapo kirahisi.
Basi sawa, hilo lilikuwa la kwanza. La pili. La pili shoga yangu, nimepokea simu ya mteja. Ananiambia nikamsuke na amenitumia na picha kabisa ya msuko anaoutaka. Na huo msuko wenyewe ni kipengele, yaani masaa 3 4 mpaka 6 unamsuka mtu mmoja tu. Na huyo mteja wangu kaniambia na mdogo wake. Kwa hiyo mdogo wake anataka aone kazi yangu kwenye kichwa cha dada yake, akiipenda nimsuke na yeye. Sasa shogangu, si unaona kazi ilivyo ndefu hiyo? Na Mungu amekuleta wewe leo hapa. Naomba shogangu basi unisindikize tukasuke wote, eh? Najua mrembo wangu mkono wako ni mwepesi, yani ni mambo ya shwa shwi, tumemaliza tunarudi. Sieti?
Shoga yangu, sidhani kama nitaenda. Kesho na safari zangu huko. Si unajua nilikwambia kama kuna kazi nafuatilia pale dukani. Kwa hiyo kesho naenda shoga yangu, sidhani kama nitaenda huko.
Basi hamna shida shoga yangu, lakini toka siku hizi upate sponsor shoga yangu, hela ndogo ndogo uzitaki, si ndio?
Hamna hata shoga yangu, hamna hata sponsor. Kweli mimi naenda kazini. Sasa mimi nikudanganye tena udugu wangu. Kweli.
Haya sawa, sasa mimi kama wewe haunipeleki shoga yangu, kile kichwa nikikimaliza cha ule dada, niingie kwenye kichwa cha mdogo wake, kazi itakuwa ni kubwa na sio ya leo. Maana yake hapo nitashinda huko kesho na inawezekana hata nikalala. Kwa sasa itabidi tu niende, maanake shoga yangu mimi lazima nijichakarike, si unajua maisha ya mjini lazima uingize sapampa.
Wewe nenda tu huko kazini shoga yangu. Mimi nikaangalia hiyo kazi ya huko dukani. Kama ikiwa na uhakika, kama kukiwa hakuna uhakika, mimi nitakuja huko shoga yangu, sijali.
Utakuja kweli?
Udogo wangu lazima nije. Kwa nini nisije? Mimi nikitoka tu huko nakuja. Usijali udogo wangu. Niko pamoja na wewe.
Haya basi sawa, mimi nakutegemea shoga yangu, na usipokuja maana yake umeniangusha na nitasuka vichwa vyote viwili na kesho itakuwa ngumu kurudi. Kwa hiyo nakutegemea.
Haya udogo wangu.
Mpenzi wangu, kosa utanuna hivyo mpaka lini? Eh? Mimi nimekuambia hii ni kazi na siwezi kuacha wateja wangu wamenitafuta, wameniamini mimi. Kwani kuna saluni ngapi huko nje mpaka wamenitafuta mimi? Eh? Mimi siwezi kuacha hela ndugu yangu. Mimi nimekuja kutafuta hela mjini. Mapenzi mwisho pale kitandani. Upo hali ngumu katope, lazima watu tupambane. Na ninaomba sio naondoka au unalala. Na wewe utoke nje ukajitafute. Nikileta 10,000 na 10,000 kwa mwaka hatuna hela. Hatujajenga tukaepukana na hiki na ile swala la kulipa kodi kila siku.
Mimi najua ukiondoka utakaa tu. Alafu mimi kulala mwenyewe ndani mimi sitaki. Nishazoea mimi nalala na mke wangu. Sasa utoke hapa mimi nibaki mwenyewe ndani hata sitaki.
Haya nipe hela. Yaani wale wateja wangu nikiwakosa unanipa hela Katope. Usiniletee utani.
Yaani mimi nakwambia ukweli wa hisia yangu tena unaanza tena kunifukia tena. Maana tena unanifukia na unataka tena kuondoka.
Basi mpenzi, sikufokei basi. Naomba unielewe. Sawa. Sitochelewa. Niamini mimi sitochelewa. Na hata kama nikichelewa nikirudi kesho, lakini si nimerudi na hela. Shida iko. Shida iko.
Okay.
Nitakupikia biriani.
Sawa, nimekuelewa. Alafu kingine najivunia wewe kwa sababu nimepata mwanamke mpambanaji. Mimi najua ukitoka lazima urudi na maokoto mwanangu.
Muhimu. Yaani ujue kabisa Tanga atoki fala we. He. Ekana na imi kabisa, ekankatoa nini mpate hela zangu hivi. Bye.
Sawa. Kikubwa makini tu kwa wewe.
Najua hujanielewa. Kila siku nakufundisha kilugha changu na uelewe.
Nimedokoa dokoa.
Poa basi baby.
Okay.
Mwah.
Take care.
I love you.
Love you too.
Haya.
Mshamba. Wanampigia twiga, nimpigie. Tutuka.
Halo? Huyu Nguchiro kashatoka hapa mama. Kwa hiyo mbuga ya kwetu twiga wangu njoo tujivinjari. Sasa hivi? Haya, sawa, nakusubiri hapa. Nakusubiri. Nilijua utakuja. Kwa nataka kuniambia kwamba kile kiu changu nilichokaukiwa muda mrefu leo kinakwenda kukauka sio? Wow, jamani. Mke wangu.
Katope. Nyamaza. Ninaweza kuelewa kwamba wanaume wameumbiwa tamaa. Vipi kuhusu wewe Jacqueline? Eh? Rafiki yangu tuliyesoma wote. Ukasema sasa sisi sio marafiki, sisi ni ndugu. Huu ndio ndugu? Wa kutembea na shemeji yako. Sasa hivi mpo kitandani kwangu nilipotoka kulala na mume wangu usiku wa jana. Eh? Hivi ni sura gani ambayo uliiandaa kuniangalia nayo baada ya nyie kumaliza hilo tendo? Yaani Jacqueline umejiachia kabisa, yani kama vile uko kwako. Hadi mlango umesahau kuufunga. Eh? Ni uhuru wa asilimia ngapi alikupa Katope? Pole sana. Lakini nasikitika kwamba wewe kama binti mdogo umejishusha na umejidharau kwa kiasi kikubwa namna hiyo. Hivi unafikiria baada ya kuchiti na mume wangu angeniacha mimi akuoe wewe? Wanaume wameumbiwa tamaa Jacqueline. Lakini wewe wanawake wako uko wapi? Heshima yako kama mwanamke iko wapi? Baada ya kuvua hizo nguo ulitegemea atakuheshimu tena? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Lakini wewe naongea na wewe Jacqueline, nisikilize nikwambie. Katope ni mume wangu tu. Hata kama utampa mara 7, mara 70, bado atabaki kuwa mume wangu. Asingeweza kuniacha na akakuchukua wewe. Umejidanganya na umejizalilisha. Tumeelewana? Sasa nataka nikuthibitishie kwamba hakuwa na lengo la kukuoa, anataka akudhalilishe tu, akuchezee, sawa? Na ili ujue kwamba anajiamini, naondoka ili niwaache mnafanya upumbavu wenu ambao mmeamua leo kufanya. Muulize kama anakupenda.
Mke wangu.
Nihakikishie alichokisema mkeo ni cha kweli. Unanipenda au unanichezea?
Hivi wewe una akili timamu kweli? Hivi ushaiona wapi awala ana nguvu kuliko mwanamke aliyeolewa kwa ndoa? Naomba unisikilize. Nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote.
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea. Sasa ulikuwa na malengo gani na mimi?
Zile zilikuwa ni tamaa tu za mwili. Kiukweli sina mapenzi na wewe. Unanielewa? Ninampenda mwanamke wangu Kendi. Hebu niachie mwanamke wangu.
Kweli wala si chochote. Nimepoteza kila kitu. Nitamwambia nini rafiki yangu ili anielewe? Ee Mungu wangu.
Karibu.
Mamgwani, umerudi?
Kwa hiyo nilivyoondoka jana ukaona msindikizane kabisa, si ndio?
Hapana mke wangu, mimi mbona nililala hapa. Sima asubuhi ilipofika tu nikatoka kwenda kuangalia vitafunwa hapa. Lakini mke wangu, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana. Kikweli najua umekasirika kabisa. Naomba unisamehe mamangu.
Hivi nyewe wanaume mna shida gani? Eh? Unaona kabisa unachokifanya ni kosa, unafanya kwa sababu tu unajua nitaomba msamaha, nitasamehewa, si ndio? Katope. Yaani ndio jana nilisema kwamba wanaume mmeombewa tamaa, lakini hiyo tamaa yako ndo uione kwa mdogo wangu rafiki, si ndio? Hmm? Ulishindwa vipi kutafuta wanawake wengine huko nje? Unataka ufanye dhambi zako kitandani kwangu tunapolala mimi na we mume wangu na rafiki yangu. Kumbe ndio maana ulikuwa unaanza kunidodosa, anaishi wapi, ana tabia gani? Ndio ulikuwa lengo lako hilo, si ndio? Eh? Katope, umenivua nguo, umenizalilisha. Unajua kunizalilisha? Yaani sijakutegemea kwamba ni mwanaume mpumbavu kiasi hicho.
Najua mke wangu, na ndio maana nimetanguliza samani. Alafu sitoshi, ni matamanio tu yale ya mwili. Hmm? Zile ni tamaa tu. Alafu kingine usichokijua mke wangu, kama unakumbuka juzi ulivyonikuta pale jikoni na kunywa maji, kikweli nilikuwa nimetoka humu ndani. Huwezi amini, nilivyofungua mlango, nilivyoingia humu, nikutana uso kwa uso na shemeji akiwa mtupu. Kwa hiyo mimi nilishindwa kujizuia. Nikajikuta tu nimemtamani mke wangu. Naomba nisamehe.
Katope, umejiona ulivyo muongo na msaliti. Sijakukuta hapo jikoni unakunywa maji ukasema hujamuona mtu yoyote na haujui kwamba kuna mgeni hapa. Sio wewe. Kumbe mlikuwa mshaonana mkaconnect hizo hisia zenu, si ndio eh? Katope, hivi naishi na mwanaume wa aina gani? Eh? Hivi mnatakaga nini nyie jamani? Unataka mpaka mtu achukie akuwekee sumu ufe au? Eh? Katope.
Iwe, naomba nisamehe mke wangu. Walai mimi nakuhakikishia hiki kitu hakijirudii tena. Amini mke wangu, hata shetani akija tena sasa hivi, walai mimi nitamkimbiza na mipanga na nimkatilie mbali kwa sababu analeta majaribu kwenye ndoa yangu. Naomba nisamehe basi mke wangu. Naomba nisamehe.
Katope. Hivi kwa nini huwaga tunapendaga kumsingizia huyu shetani kwa makusudi jamani? Eh? Kwa mfano siku ile ungeniambia ni kweli nimemuona eh. Kuna shida gani? Huyo naye ni shetani. Jamani, nisikize nikwambie kitu Katope. Kwa hii fedheha na kunizalilisha ulikofanya jana, nakwambia ukweli, yaani umenivunja moyo. Pale ambapo nilikuwa nimekuweka, nimekutoa, nimekushusha. Hata kama wanaume mmeombea tamaa, hizo sio tamaa, ni upumbavu na ujinga. Chumbani kwako tena na rafiki wa mke wako kweli? Eh? Yaani mimi jana nilikuwa razi nichelewe kwenda kuwasuka wateja wangu ili nirudi. Na nilirudi nikuoneshe kwamba ujinga wako nilikuwa nimeshauona. Na nilitaka tu nikuthibitishie kwamba mimi niko hatua moja mbele kabla yako. Sasa Katope, ninafanya hivi kwa ajili ninakupenda, lakini kwa ujinga ulionifanyia jana, mimi nayo ndio ingekuwa kwisha. Tumeelewana? Yaani, laiti kama ningekuwa sikupendi jana ningekuacha ufanye upumbavu wako hapa, alafu na mimi niendelee na maisha yangu kwa sababu hata mimi pia naweza. Kwani mimi nina shida gani? Mimi nina kasoro gani? Na akataa watu ambao wana akili zao timamu, wana hela kwa ajili yako. Huna hata hela mwanaume wangu, lakini nakutegemea, nakuvumilia, nakuheshimu, nakupenda. Unataka upewe nini? Eh?
Kwa umenisamehe mke wangu?
Wewe unafikiria ni rahisi kukusamehe, si ndio? Kama nilivyosema, una deni kubwa la kuirudisha imani yangu kwako tena. Ah, sasa unaenda wapi?
Mamgwani, kumbuka mimi na wewe tulikubaliana eh? Humu ndani mabadiliko yaanze. Kwamba mimi nitafute 10, wewe utafute 10 ili tuweze kununua kiwanja tujenge nyumba yetu, kwa sababu haya maisha ya kupanga panga umeshayachoka au ushasahau?
Kumbe una akili. Basi sawa kama ndo hivyo. Hata mimi mwenyewe hapa kuna simu naisikilizia. Mashela aliniambia ana wateja kama wanne wanakuja saluni kwake. Kwa hiyo akinipigia tu na mimi naenda kusuka.
Vizuri. Basi wacha niende kupambana mamangu.
Bye, kuwa makini.
Aya, sawa. I love you.
I love you too. Kuwa makini.
Okay baby. Like a boy. Njoo.
Shikamoo Uncle Katope.
Marahaba jembe langu, uko poa?
Jambo.
Sasa naomba unisikilize. Wewe si umezoea sana kula popcorn zangu. Sasa zile popcorn leo nataka uzifanyie kazi. Unajua hapa issue ni nini? Nataka uende pale kwa kina dada Jaki pale. Uende ukamwite, ukamwambiaje dada Jaki, Anko Katope anakuita, yuko pale nyuma ya nyumba anakusubiria. Sawa?
Hilo tu wangu, mimi naenda chapo narudi.
Ukifanikiwa tu zoezi letu la popcorn linaendelea. Aya, kimbia cha.
Dadangu, mwenzako kimenikuta. Ile juzi nilienda kwa shoga yangu, akanikaribisha ndani, nikaenda kuoga. Asa ile kuna nile kuingia ndani, nimesahau kufunga mlango, nikanapaka mafuta. Shemeji yangu si akaingia. Ile kuingia akanikuta mtupu, sielewi hata nifanyaje. Nikaisha tu kumwangalia, naye akaniangalia. Sasa jana nimeenda kwa shoga yangu, niende kuonana na huyo shemeji yangu. Sasa shoga yangu jana akanifumania.
Jaki mdogo wangu, haya ni majanga, tena majanga makubwa. Ilikuwaje kuwaje ukaenda kwa shoga yako kuoga na unajua na mume wake, alafu kaacha mlango wazi na ukiwa uchi? Ah! Mimi hapo cha kukushauri, yule ni mume wa shoga yako. Naomba hata mawazo uliokuwa nayo hayo usiwe nayo tena. Hata ningekuwa mimi nisingekubaliana na wewe. Yaani shoga yangu uishi na mume wangu? Hapana ndugu yangu, unachofanya sio kitu kizuri kabisa. Na maisha sasa hivi haya katika ulimwengu watu wanakufa usiku na mchana kwa ajili ya kuiba wanaume za watu. Na isitoshe yule shoga yako akufa na kuzikana, kupika pakua. Jaki mdogo wangu, sikushauri kwa hilo. Wewe ni msichana mzuri, tafuta bwana wako wa kuwa naye wa peke yako, sio mume wa mtu mdogo wangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa dada.
Shikamoo da Jaki.
Marahaba.
Shikamoo da Epi. Da Jaki, Anko Katope kanituma nije kukuita.
Anko Katope? Yuko wapi?
Yupo kule nyuma ya nyumba.
Aya, sawa, nakuja.
Makubwa. Jaki, umetoka sasa hivi hapa, umetoka kuniambia ushauri nikupe. Na nakupa ushauri kabla hata sijamaliza. Unaitwa na wewe tena mapenzi mubashara.
Hapana dada. Naenda tu kumsikiliza, labda kuna kitu kingine ataka kuniambia. Siwezi kufanya kitu kibaya tena, siwezi.
Sawa.
Nakusikiliza.
Yaani kiukweli Jackie, huwezi amini. Ule usiku wa jana na ile issue iliyotokea pale, mimi jana nilikosa mpaka usingizi. Yaani nilijikuta na kuwaza na kuwaza, yaani nilijikuta na kuwaza wewe kuliko lile tukio.
Wewe mwanaume, usinifanye mimi mjinga, usinifanye mimi sina akili. Mimi sio mtoto mdogo. Jana uliniambia nisijifananishe na mke wako, na wala mimi si chochote kwako. Iweje leo uniambie umeniwaza usiku kucha? Mbona nifanye mimi mtoto mdogo?
Mamangu, hivi mimi kweli ningekuwepo sikupendi ningekuwepo hapa? Yaani mpaka nimefika hapa ni namna gani, jinsi gani ulivyouteka moyo wangu na jinsi gani mimi nakupenda. Swala ni hilo feli ni mimi, ni kwamba pale nyumbani nilisahau kwamba mke wangu anaweza kurudi. Na ndio maana ile issue ikaungua. Ila walai nakwambia, sasa hivi sitaki kufanya hiyo mistake. Sasa hivi nataka nitumie akili za kiutu uzima. Inamaanisha sasa hivi haturudi pale nyumbani. Tunatafuta njia nyingine ya kutulia, ya kuendelezesha mapenzi yetu. Wewe unaonaje hiyo?
Mapenzi? Mapenzi gani? Mapenzi gani unazungumza baina yangu mimi na wewe? Isitoshe una mkeo. Na hiyo ni njia gani ambayo umeipata ambayo inaweza kunilinda mimi na wewe ili shoga yangu asijue?
Kuhusu njia, hilo niachie mimi. Nitatafuta sehemu nzuri, yani namaanisha guest.
Guest? Guest tena? Jana tumefumaniwa na mke wako na leo tena nataka kunipeleka guest. Hivi unanitafutia nini mimi?
Achana na masuala ya mwanamke wangu kutufumania, eh? Wewe unafikiria wewe hata ungekuwepo ni wewe ungefanyaje pale, eh? Alafu nisikilize, mimi pale nilikukataa sio kwamba nilipenda. Nilikukataa ili mwanamke wangu mimi asijue kwamba mimi nakupenda. Wewe unafikiria angekuwepo pale nje angetusikia ingekuwaje? Na mimi ndio maana nikaamua nikudanganye vile, lakini huwezi amini mamangu, mimi nakupenda, kwenye moyo wangu umetawala wewe tu. Basi niamini, basi changamka, eh?
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini usio unaniambia hivyo kama unipendi sijui nini. Mimi najisikia vibaya, naumia. Si unajua mimi nakupenda.
Nalitambua hilo. Ndio maana nasemaje, wanawake wa Tabata hawanaga mambo ya kona kona. Kumbe una akili. Ina maana umenielewa, si ndio?
Basi niahidi, nitarudia tena.
Na kupromise sirudi tena, umenielewa?
Basi sawa.
Kwa hiyo niweke mambo yangu safi.
Sawa, utanicheki basi.
Okay, sawa. Mimi nikishamaliza nitakupigia. Swala msingi wewe kuwa nini? Kuwa makini na simu, sawa?
Usijali, hilo limeisha.
Hapa sasa. Bamgwani tena. Kipenzi.
Mamgwani?
Niambie.
Habari za mida?
Nzuri tu, za kwako.
Salama. Bado upo nyumbani?
Bado hapa ndo na mchana mwali wangu wigi hapa nimvae nikiwa nasubiria kupigiwa simu. Sasa niende saluni.
Sasa mimi kama nilivyokuambia kwamba naenda kufanya ile kazi ninayoenda kufanya. Sasa hapa cha msingi hapo nyumbani wewe niandalie ugali mkubwa mno, kwa sababu hiyo kazi naenda kuifanya huko mama ni kazi ngumu.
Pika na maharage, kuwezekana nitafutie na samaki ili nikija nile nishibe.
Ugali mkubwa kiasi hicho umeenda kubebeshwa nyumba huko au?
Yaani wewe acha tu, kwa sababu hao watu naenda kufanya nao biashara ni wananiambia kwamba ni kazi kubwa, kwa hiyo wewe una nguvu nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi na mimi nitoe taarifa kwa mtu wangu kwamba apike chakula kizito ili mume wake akirudi huko na mamilioni ale vizuri.
Mashallah, nimepata habari njema leo. Yaani unanifanya nikusamehe leo leo kwa sababu ninaona juhudi yako ni kubwa mme wangu. Sasa wewe endelea kupambana hivyo hivyo. Sasa mimi hapa nina ambacho nataka kusema ni kwamba
Tuone huyu dada asiponipigia simu ya saluni Nitakupikia ugali mgumu, ila akinipigia mwenzangu nitaenda. Sinajua mimi siteteki sana.
Eh, kiwanja kinatuhusu mwaka huu mke wangu, kiwanja lazima. Yaani nakwambia kiwanja lazima.
Ehe, hayo ndo mambo ya kuzungumza mume wangu. Fanya mpango tujenge. Hivi wewe unaona mimi ninavyosumbuliwa asubuhi hapa niende kudeki vyoo vya nje huko kweli? Eh? Natakiwa niite mama mjengo, mama mgwani mwenye mjengo wake mjini.
Usijali mama, ngoja niforce mazingira yakae vizuri. Wewe fanya kama nilivyokuelekeza.
Haya, poa kipenzi.
Haya, baadaye mami, I love you.
I love you too. Mwah. Mume wangu ana moto nakwambia ni. Sasa ndo mambo, fanya kazi mwanaume, hata ukileta 3,000 nyumbani umeleta hiyo. Haya ndo mambo, sio nalala tu nanisubiri mimi nikale nywele za watu huko nije nikulishe. Hapana. Sasa wewe ndo umeanza kuwa mwanaume sasa hivi.
Shamba tulia sasa, watu tufanye ya kwetu. Unabonyeza nyota, unakuja leli, unaondoka.
Kwa kweli ukistaajabu ya Musa hutaacha kuyaona Firauni. Nisubiri hapa kaka, sawa?
Mamgwani?
Eh, ndo mimi Maugwadu, achana na Mamgwani. Niambie. Hapa ndio kazini. Na hii ndio ile kazi ngumu ambayo uliniambia nikusongea ugali mkubwa na mgumu, si ndio?
Mke wangu, mbona hapa hakuna tatizo? Hata ile kazi niliyokuambia, huyu ndio bosi wangu na huyu ndio ambaye anaenda kunipa hiyo kazi. Eh? Alafu mbona hapa hakuna tatizo? Kwa sababu mimi na tushazungumza mke wangu. Alafu jua wewe ndio roho yangu ujue mama eh. Sababu mimi bila wewe siwezi. Kwa hiyo hapa hili swala lenyewe unaliona hapa ni kuhusu kazi, sio kingine cha tofauti.
Hivi unajua Katope, usinifanye mimi mtoto mdogo, usinifanye mimi mjinga. Na leo nimeamini kwamba wale wanawake ambao wanasubiri wanaume zao walale wawanyonge wafe, ndio sababu hizi hizi. Katope, leo asubuhi tumetoka kuongea, tumesuluhisha tatizo letu la jana limeisha. Umeniaga unaenda kazini, hapa ndo kazini. Toka lini rafiki yangu ameanza kukupa kazi wewe eh? Huyu anaweza akakupa kazi gani?
Mimi alivyoniambia kazi ambayo anaenda kuniipa, kuna kidude sijui amenunua huko kwa fundi nikambebee.
Showcase.
Eh, showcase.
Hebu acha kunifanya mimi mpumbavu Katope eh? Yaani showcase ndio imewasimamisheni nyinyi wote hapa. Wewe, toka lini umeanza kumwajiri mume wangu eh?
Leo nahama shoga yangu, kwa nisaidia kuhama.
Aliyekuhamisha mwanzo alikuwa nani?
Hapana, nimemwomba tu anisaidie.
Jacqueline, jana nilikukuta chumbani kwangu, kitandani kwangu na mume wangu. Sio kwamba nilishindwa kukuadhibu. Ningeweza hata kukuchoma kisu ukafariki wewe binti. Yaani nilikuacha ujifunze. Ujifunze kupitia makosa yako, lakini hebu angalia, umerudia kosa lile lile. Jana tu. Hivi unanitafuta nini? Eh? Unataka nikufanye nini? Eh? Hivi una
Mamgwani tulia. Basi utamuua.
Unanichukuliaje? Niache na wewe.